Ndio.
Lakini walipomkaribia Nzengeli wakawa kama wamepigwa gundi, wakasimama. Wakamwacha Nzengeli nyuma. Wa Kagera Sugar wameamua kuishusha timu kwa makusudi, kwa sababu walishauriwa na Juma aliwashauri mapema. Mpira unahitaji pesa. Hakuna anayemkataa GSM. Lakini si kwa utaratibu yeye na timu kwenye ligi. Unaweza amini vipi timu zingine wakati una goli la pili alilofunga ile mimi nafunga.
Goli la pili.
Alilofunga yeye.
Aziz Ki.
Sasa hivi kwenye shirikisho utabaki kwenye shirikisho, ukitolewa kwenye shirikisho ni kwa heri, usubiri mwakani.
Ile ilibadilishwa kwa sababu ya Yanga.
Kwa sababu ya nini?
Sasa ukisema hivyo mzee Masatu, hata nyinyi wenyewe mlipigwa 5, mlidhaminiwa. Hapo ndipo ambapo mnashindwa ya leo dhidi ya Coast.
Ya leo. Na kama kweli tunataka sisi kuwa mabingwa, mechi ya leo ni muhimu zaidi kuliko mechi zote tulizocheza. Kuambia siku ya kwanza, Simba kama hajamfunga Costa atakuwa amefanya makusudi.
Ndio. Simba kama hajamfunga Coast.
Atakuwa amefanya makusudi.
Nikazungumza juzi na bwana Shemeji mzee Masatu mwenyewe. Au ulilalamika ukalalamika, oh, si Pamba mkuu wa mkoa sijui yule kaamua kujingatua. Wamepiga wenzako goli 3.
Lakini nilikueleza mapema ndugu yangu kwamba mimi mpira siwezi kuangalia.
Mguu mmoja kama landa ule, mtu katia chuma mbili, shemeji wa taifa.
Alile goli la pili alilofunga ile mimi nafunga.
Goli la pili.
Alilofunga yeye.
Aziz Ki.
Si nimeona kwenye kipande la kichwa lile. Sasa shindaje kufunga lile?
Bwana, nisisahau kuambia kwamba mzee Masatu anawezeshwa na kampuni pekee, kampuni babe wataalamu wa kuuza magari nchini Tanzania, Ego Motors, ambao hawa wanakupa magari kwa namna tofauti tofauti. Kwa njia zake nne unaweza kumiliki gari kwa kuchagua njia moja. Njia ya kwanza ni kulipa cash, chague gari unayoitaka.
Au kidogo kidogo.
Njia ya pili unalipa kidogo kidogo ambayo inaitwa ndinga kibubu.
Kidogo kidogo kidogo.
Njia ya tatu unachukua mkopo, unakopa gari kwa 50%, halafu baadaye, I mean hiyo ni njia ya kulipa kwa awamu mbili. Unalipa 50% alafu baadaye unamalizia 50% na ya mwisho unachukua gari kwa mkopo, alafu unaendelea kulipa huku unaendesha ndinga.
Au cash.
Mzema au cash.
Au kama unayo cash unamaliza nayo, unachukua mwali wako unasepa naye.
Jana ile goli la Aziz Ki ambao unaweza kulifunga, wewe ulifunga ile goli hiyo?
Kwa sababu mimi nilikuwa naangalia kwenye simu.
Ujiangalia mechi.
Nishakwambia nikijiridhisha siangalie. Huo ndio tatizo nijiwekea mimi.
Goli ambao unaweza kulifunga ni lipi?
Acha Mungu, unajua duniani hapa.
Kuna nini duniani hapa?
Usipokuwa na roho ngumu na mpira unaweza ukasusa.
Unaweza kasusa
Ule mpira umeanza kwa mchezaji wao mgeni nani ule?
Ikangalombo.
Ikangalombo ameuvusha.
Jonathan huyo.
Akaenda kupokea mpira Nzengeli kama sikosei, Nzengeli.
Max Mpia Nzengeli.
Wakati ana ureceive ule mpira kuna wachezaji wawili walikuwa wanamfuata.
Ndio.
Lakini walipomkaribia Nzengeli wakawa kama wamepigwa gundi, wakasimama. Wakamwacha Nzengeli nyuma, anapiga mpira kuupeleka kwa Aziz Ki. Aziz Ki na wachezaji watano. Golikipa wa sita. Watano. Halafu ni warefu kuliko Aziz Ki. Na wote wamechuchumaa, Aziz Ki amechagua sehemu, ngome inakwenda inadinga, golikipa ndo eti anakuja kuomba msamaha, kweli ulikuwa ni uzembe wangu. Huo ni mpira wa Tanzania unavyochezwa, tuna shida.
Ngoja kwanza. Kwa wale walichuchumaa.
Hasa kama umesema kama pando alafu alikuwa ni warefu kuliko mtu anayepiga kichwa. Ile akubuguziwa na mtoto, watu watano wote wamekaa kama kwenye parade wanapiga saluti.
Sawa, tulifute hilo yale mawili.
Yapi? Mimi nimeangalia moja tu.
Yale mawili. Umeangalia moja.
Hayo moja, sijui kama
Ujaona lile la kwanza ile? Bonge moja la goli. Ila Yanga si mtawafanyaje nyie?
mtu kasogea ndani kaliacha goli, anamwambia piga tu goli kwa wazi.
Kumbe uliliona.
Yaani golikipa analiacha goli na kwenda mbele kwa mabeki, alafu inapigwa golini Ayubu.
Huko sikapanga ukuta, akasema ngoja sasa nikakabe huko ambako ukuta haupo.
Wa nini? Yote magoli rahisi, yote magoli rahisi, lakini kila mtu ashinde zake.
Watu wakapitisha hapa hapa. Kila mtu.
Ashinde zake ndio lugha sahihi.
Nimemsikia msemaji wenu anasema kwamba nyie mna mechi 10 zinazokuja pointi 30 na ndani ya hizo mechi 10 Dar es Salaam Young African anafuata baada ya Coast.
Ni mechi ngumu. Yanga wametengeneza mazingira mazuri ya kumfunga Toto. Wanaingia kwenye mechi ya tarehe 8 wakiwa wamejiamini.
Ya kumfunga Toto tena.
Kwa kumfunga nani? Pamba. Kwa kumfunga Pamba wametengeneza mazingira mazuri.
Ushachanganyikiwa sasa.
Kwa hiyo wanakwenda kwa kujiamini. Na sisi Simba leo anacheza na Coast, ni mechi ngumu, lakini pamoja na ugumu wake inahitajika pointi 3.
Kwamba mnazipata au zinahitajika.
Zinahitajika. Sasa kama unahitaji ni hiari yako.
Angalizo ni kwamba mkipoteza au mkisuluhu leo na Coast, hata dabi msiwekee manani.
Basi. Haina hiyo tena, haina nani. Kwa sababu tayari Mechi ya leo Simba ya muhimu zaidi kuliko mechi zote. Hii mechi ni muhimu mno kuliko mechi zote ambazo tutakao tucheze.
Ya Coast. Kwa nini?
Kwa sababu ndio inakwenda kuturejesha kwenye mola aliyokwenda kushindania chochote tunachokitaka. Sio, umenielewa? Mechi ya leo ni muhimu zaidi. Ulishawahi kunywa chai alafu ikabaki nusu kikombe alafu mtu akainua kikombe, unavyokasirika?
Kwa nini?
Kwamba uliokunywa sio tamu zaidi, sio iliyobaki ndio tamu zaidi. Kwa hiyo ndio kama mechi ya leo. Mechi ya leo kwa Simba ni muhimu zaidi kuliko mechi zote.
Mnashinda? Mimi naona kama yaani ile mechi nikiangalia Coast naona kama inajirudia hivi.
Pamoja na ubishi wa Coast, narudia maneno yangu kama nilivyokuambia siku ya kwanza.
Ndio.
Simba kama hajamfunga Coast atakuwa amefanya makusudi.
Simba kama hajamfunga Coast.
Atakuwa amefanya makusudi.
Hey, kweli?
Haki ya Mungu.
Sio mpira.
Kama hajamfunga Coast, Simba atakuwa amefanya makusudi.
Yaani makusudi yapi sasa?
Na hakuna sababu yoyote ya kuendelea na ligi. Kwangu mimi, lakini
Simba kama hajamfunga Coast atakuwa kafanya makusudi.
kafanya makusudi.
Na atakuwa hana amna
Kwa sababu mechi ya kwanza na Coast, Coast alipata furuku,
alipata fluku vipi?
Simba aliongoza goli 2. Baadaye Simba wakajiamini wakalileza, zikawa zinapigwa ndefu moja moja mpaka wanakwenda kusawazisha. Ni uzembe Simba alifanya.
Ndio. Ndio.
Sasa waikumbuke mechi ile. Wakaikumbuka na mechi ya Fountain Gate. Wakaikumbuke na mechi ya Azam. Mnashindwaje kushinda?
Kwa leo msiposhinda mmeamua wenyewe.
Tumeamua wenyewe, Simba tutakuwa tumefanya makusudi.
Na huko Yanga atashangilia.
Kwa ubora mmoja mmoja kwa wachezaji wa Simba wa sasa hivi walivyo, ni wachezaji walio bora tofauti na mechi ya kwanza wakati tunacheza na Coast ilikuwa ni mwanzoni. Timu ilikuwa haijakaa vizuri, wachezaji walikuwa bado ni wageni, lakini sasa hivi hakuna sababu yoyote. Hakuna excuse ya aina yoyote kwa mimi, lakini kwa mechi ya leo.
Ya leo dhidi ya Coast.
Na kama kweli tunataka sisi kuwa mabingwa, mechi ya leo ni muhimu zaidi kuliko mechi zote tulizocheza.
Kwani hamjaicheza? Mbona kama ututabiri leo? Hamjaicheza?
Kuicheza?
Mbona kama ututabiri?
Kwa nature ukiangalia mechi ya leo haina excuse ya Simba kushinda.
Kwa kushinda lazima.
Lazima kushinda, lazima. Na kama Simba anaweza akatoa suluhu au akafungwa, itarejea ligi ya mwaka jana.
Itaja ligi ya mwaka jana.
Ya mwaka
Yote yaliyofanywa na Simba dhidi ya Prison, dhidi ya Kagera Namungo.
na Mungo. Na pia katika mechi ya ligi hii. Sawa. Tuna sare ya kwanza na Coast, tunakwenda sare ya pili na Fountain Gate.
Ndio. Ya tatu na Azam.
Tunakwenda sare ya tatu na Azam. Hii kwa leo mimi ninavyoona Coast atusamee.
Mkisuluhu.
Ndio itakuwa imetutoa kwenye morali kabisa. Sikudanganya. Na watu wanaweza kuja kuangalia. Lakini kama tuna suluhu itakuwa imetutoa kwenye morali kabisa.
Ongea na wana Simba kwanza.
Wana Simba ni waombe dua na sala. Ni mechi ni ngumu, ina ushindani.
Ndio.
Lakini ushindani ule sio kuzuia sisi kushinda. Coast ya kawaida sana kwa level ya Simba ilivyo sasa hivi. Alipata suluhu, wachezaji wakiwa wageni, tunakwenda kukutana naye tu katika mazingira tofauti na performance tofauti kabisa sisi na Coastal Union. Na ndio maana nakwambia kama Simba ana suluhu kushindwa kushinda ni makusudi watakuwa wamefanya.
Yaani mzee Masatu amekazana, anasema ya kwamba Simba akisuluhu au akifungwa leo ametaka mwenyewe tena akafanya makusudi kwa sababu ya wachezaji, quality ya wachezaji.
Quality ya wachezaji wa Simba ukiangalia na quality ya wachezaji wa Coast ni vitu viwili tofauti.
Wa Coast.
Hilo mimi nalizungumza wazi. Ni vitu viwili tofauti.
Tofauti. Dar es Salaam Young Africa wanataka wanachungulia mechi afu wanarudi pembeni. Wanachungulia afu wanarudi pembeni. Leo hiyo wanaisikilizia.
Leo wao wametengeneza mazingira mazuri, wameshacheza na Pamba, wameshajirejesha kwenye morali.
Zungumza baadaye, lakini nataka nikwambie tu kwamba kama mkisuluhu leo bye bye.
Na hili liko wazi kwa kila mtu.
Wala Yanga hana shida ya kufunga dabi.
Yaani hiyo itakuwa tayari. Kwa sababu unajua wakati mwingine kwa mtazamo wangu naona ni bora kupoteza mechi kuliko kusuluhu. Ya kusuluhu, ukisuluhu nyingi zinakuharibia zaidi, unakuta mtu aliyefungwa mechi mbili au tatu anakuwa bora zaidi kwako kuliko mtu ambaye uliosuluhu.
Bora umesuluhu.
Sababu mwenzako
Kwa bora ukose tatu kuliko kupata moja kwenye mpira hii.
mimi ninavyoona ni bora zaidi.
Bora utwange tu ufungwe kuliko suluhu.
Bora ufunge upoteze kuliko usuluhu. Inaumiza sana. Kwa sababu unajikuta na mechi nyingi zaidi. Unanielewa? Unamwona Azam kwa nini afanye kazi vizuri? Ukiangalia Azam anakuwa na nyingi za suluhu. Sawa? Za kushinda ni chache.
Lakini uweze kuchukua ubingwa kupata mafanikio aina yoyote, unanielewa? Ni lazima ufanyeje? Ushinde. Kwa sababu usiposhinda pointi unapataje?
Kwa ile goli la kwanza la Yanga jana
Mimi sijaliona goli la kwanza.
umeliona, unasema golikipa alihama.
Hapana. Kwa la kichwa ndio la kwanza?
Lile la kichwa la pili ile.
Basi mingine sasa sijaona. Mimi nimeona la kichwa la Azizi la Shemeji.
Lile la faulo.
Mengine yote sijaona. Tena na hilo lingine nimeingia kwenye page ya nini Official Line, ndio nimekwenda kuona hilo goli. Watu wamejipanga watano, golikipa wa sita, mpigaji yuko peke yake. Na hakuna mtu aliyeko mbele aliyeruka hata mmoja.
Kawazidi maarifa.
Kazidi maarifa. Nilikuwa na tetezi za Juma Kaseja kwenda Kagera.
Juma Nande.
Kashaenda tayari.
Tayari. Tayari. Kwani kuna shida?
Unajua hao watu wanaomiliki vilabu wanadharau sana.
Kivipi yani?
Juma alikuwa mwalimu wa magolikipa. Alikuwa mwalimu, akaenda akasoma, akarudi.
Wa magolikipa.
Akawaeleza viongozi wa Kagera. Kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, ili tusiwe na matokeo mabaya. Juma hawakumsikiliza, Juma akaamua kumuondoa. Lakini nafikiri yale yawaeleza yametokea. Sasa wameamua kumpa timu moja kwa moja. Na mimi na imani Juma anakwenda kuwaonyesha watu wa Kagera kwamba mlichelewa kunipa. Pamoja kwamba za baki mechi 8 au 9, si ndio? Lakini kuna kitu anakwenda kuwaonyesha kwa sababu wao wenyewe watu wa Kagera Sugar wameamua kuishusha timu kwa makusudi, kwa sababu walishauriwa na Juma aliwashauri mapema.
Kwa waliwashauri
Juma aliwashauri mapema, lakini baada ya kuwashauri mambo ya kiufundi ya kitaalamu akaonekana Juma ni mkorofi. Lakini wamekwenda kuona ukweli wa Juma sasa. Na anakwenda kuwaonyesha, anakwenda kufanya kila ambacho aliwaambia wafanye, kinakwenda kuibeba Kagera Sugar. Nina imani kwamba Juma kuna kitu anakwenda kukifanya ndani ya Kagera Sugar.
Kitakuwa kubwa watatoka kule.
Kitakuwa kikubwa sana. Pamoja wao wameishusha timu, lakini atawaonyesha na waone kajilaumu kwamba wewe tungemleta mapema tusingefikia kwenye hali hii. Kwa sababu kama Juma atafanikiwa kushinda mechi 4 au 5
Atakuwa nafasi nzuri pale juu.
hataweza kushuka. Lakini ana muda wa kuitengeneza sasa. Kagera anaweza akapoteza mechi 2 au akasuasua kwenye mechi 2, lakini zinazofuata wewe utakuja kuniambia Kagera itakuwaje.
Bana, mimi nilikuwa na mzee Masatu aka Bwana Shemeji. Japo anasema magoli mengine hajayaona, lakini mimi najua umeyaona. Basi tu hutaki kuyazungumzia.
Lakini pamoja leo mimi sijayaona, lakini pia mimi na kitu kimoja nataka nijaribu kuomba, sababu hakuna mtu aliyefanikiwa katika mpira wa miguu Tanzania kama Karia, rais wa TFF, lakini ajaribu kuchukua maoni ya watu wanavyozungumza.
Ndio.
Wakizungumza baya lifanyie kazi, likwazungumza zuri alifanyie kazi. Huu mwenendo wa ligi yetu mimi sioni kama tunakwenda kuutendea haki mpira wetu wa miguu. Kwa sababu gani?
Kwa nini?
Mimi nimwombe Karia afanye kama viongozi wenzake wa CAF. Wanalinda mashindano yale mawili kwa ubora mkubwa, kila ubingwa na shirikisho.
Nashiriki.
Hawataki ule ubora ufanyeje?
Potee.
Mwaka juzi Yanga alivyoingia fainali ya shirikisho, wakaangalia ligi nzima ilivyoendeshwa na matokeo yakagundua kulikuwa na udhaifu mkubwa.
Aha.
Wakabadilisha kanuni kwamba sasa hivi kwenye shirikisho utabaki kwenye shirikisho, ukitolewa kwenye shirikisho ni kwa heri, usubiri mwakani.
Hiyo ilibadilishwa kwa sababu ya Yanga.
Kwa sababu ya Yanga alikutana timu nyingi kwa sababu Yanga timu zote zilizokutana zilibaki timu 4, zingine zote karibu zote zilikuwa kwenye danger zone ya kushuka daraja, zingine zikashuka. Kwenye kila ubingwa sasa hivi ukitolewa hakuna kurudi kwenye shirikisho.
Unarudi nyumbani.
Hayo ni maboresho ya kuweza kulinda nini?
Mashindano.
Hakuna mtu anayekataa uwekezaji wa GSM ndani ya mpira wa Tanzania. Hakuna mtu anayekataa.
Kataa.
Lakini Karia atakuwa waambie ukweli kwamba GSM wajitoe Yanga ili waweze kusema kwenye udhamini, au wakae Yanga huko kwenye udhamini atoke ili tuwe na fair kwenye mpira wetu.
Kwani hatuna fair?
Hakuna fair bana. Kwa sababu timu zote ambazo zinacheza na Yanga ambazo zina kampuni moja, hakuna hata moja inayotoa ushindani. Hii ndio tunajaribu kufikiria. Ili ni muombe tu ndugu yangu, amefanikiwa Mambo mengi katika mpira wetu wa Tanzania, na huenda kuna watu wamekaa nyuma yake, huenda wanamshauri yale kwa kumpotosha, kwa kuingiwa wivu wa mafanikio anayoyapata. Sio, unaelewa?
Ndio.
Lakini hakuna mtu, mimi narudia, mpira unahitaji pesa. Hakuna anayemkataa GSM. Lakini si kwa utaratibu yeye ana timu kwenye ligi. Unadhamini vipi timu zingine wakati wewe una timu? Jiondoe Yanga. Hata sisi Simba tutaivaa nembo yako, ukiondoka Yanga unakuwa una timu yoyote.
Lakini sasa
Sasa inakuwaje wewe? Kwa sababu mimi nafuatia timu zote zile. Yanga anapata ushindani kwenye timu ambazo
hazina GSM. Lakini rais alisema hivi, kama kuna mtu ana ushahidi na jambo linalozungumzwa, milango iko wazi ya TFF, nenda na ushahidi wako pale, jambo lako litafanyiwa kazi. Ushahidi mnao?
Kwanza ushahidi akizungumza hivi anakosea.
Kwa nini?
Kanuni za mpira wa miguu duniani zinasemaje?
Kwamba
Nakupa mfano mdogo, South Africa. SuperSport alidhamini ligi na akiwa na timu, lakini walimwambia chagua. Mpira wa miguu duniani una sheria zake na kanuni zake. Mawili, ondoa timu yako tupokee udhamini wako, au ondoka kwenye udhamini ubaki na timu yako. Alichokifanya vipi? Kwa sababu ndio mpira ulivyo duniani. Hapa sheria za mpira ambazo zinaendeshwa Tanzania za peke yake, hakuna kwingine katika dunia, katika masuala yanayofanyika mpira wa Tanzania. Una timu, unafadhili timu yako, alafu unatafuta timu zingine unakuwa nazo. Nitafutie ligi hiyo duniani.
lakini si ushahidi hamna,
Nitafutie. Huo ndio ushahidi sasa. Unataka ushahidi gani?
au
Ushahidi upo kwamba timu ambazo nakutana na timu GSM na Yanga hazina upinzani, huo ni ushahidi tosha.
uwezo wao.
Pili kwamba hakuna kanuni ya mpira inaonyesha hivyo duniani kwamba wewe una timu yako unachukua timu zingine wewe unazidhamini. Watupe mfano mbalimbali duniani kwamba huyu ana timu anadhamini timu yake na timu zingine 6, 7, 8, 9 anadhamini.
Sasa ukisema hivyo mzee Masatu, hata nyewe wenyewe mlipigwa tano, mlidhaminiwa. Hapo ndipo ambapo mnashindwa kuwajibu.
Ili watu walijibu kwa mapana bila shida, kwa sababu tuliona udhaifu uliokuwepo wa Simba. Kuna baadhi ya wachezaji wetu wanane nao waliingia kwenye mkumbo huo, hatukujua, lakini baada ya kujua tumewafukuza.
Basi hata
Anipiga 5 tarehe 8
sasa ndo hapo anaposema sasa hata hizo timu zingine zina madhaifu, ndio maana zinapigwa 5, 6.
za nembo moja
Sawa, nembo moja, lakini uwezo wao mdogo.
upe.
Uwezo uwanjani hawamfikii Yanga. Au
Sasa wanaingiaje kucheza mpira? Kwa nini hawajitoi mapema?
sio kwa ligi kuu, sio kwa ligi kuu.
Mbona hawajitoi mapema Kwamba mimi leo mimi bana, wewe sikuwezi.
Ah, sheria hairuhusu.
Jiondoe kwenye ligi yetu. Hii jaribu kuangalia, tulikuwa unajua kuna vitu vingine na ushahidi hauhitajiki. Haya na uzungumzo tutakuwa yafanyia kazi. Kwa sababu tulikuwa namba 4. Kilichotupeleka namba 6 tena kitu gani?
Sasa mzee Masatu, ukifungwa na wewe 5 itakuwaje tarehe 8?
Nani?
Wakupige 5 wakunyamazishe.
Mimi nahamia Yanga.
Ukipigwa 5 ngoja wakutwange afu tuone mimi nanunua jezi.
Nahamia Yanga. Zile goli 5 zilizopatikana sisi tunajua, na ndio maana kuna wachezaji huwaoni katika Simba.
Wale
Unaona wote waliosababisha katika 5 pale waliokuwa hawapo.
na Yanga ili awazimishe, anasubiri dabi anawapiga tena.
Nitafanyaje?
Anawatwangeni afu atawauliza.
Kama nimejifunga mwenyewe, wachezaji wana mwezi mmoja na nusu, leo wamezoea kula ugali na maharage na kuzungumza poti, unaweza kufungaje? Wale wanajua mpaka Kiswahili wachezaji wa Simba sasa hivi.
Haya. Mzee Masatu kamaliza hivyo, ila amesisitiza mechi ya leo Simba anakaribishwa na Coast. Simba asiposhinda ni makusudi. Ndio.
Wewe ni ukweli.
Ni makusudi kabisa.
Ni ukweli kweli. Kwa ubora wa wachezaji wa Simba mmoja mmoja na wachezaji wa Coast,
Hapa hamna cha kuamini dakika 90, hapa ni uzembe.
uzembe tu basi.
Basi. Mimi nimemaliza bwana mzee Masatu, nitakuja kesho baada ya mechi kuisha suluhu.
Ya kufanyaje?
Ya kuisha suluhu.
Na hatuwezi kuonana.
Nakuja kwako.
Hatuwezi kuonana.
Nakuja kwako.
Nitakuwa nazungumza siasa.
Kama Simba akitoa suluhu mzee Masatu azungumzi mpira tena, atakuwa anazungumzia mambo ya siasa. Ndio.
Lakini nina imani tuko sawa sawa, ukiacha majeruhi watatu tuliotangaziwa, golikipa Kamala,
Chema Unifondo Mzamiru Yassin
Shemalon Fondo na Mzamiru Yassin. Lakini hapo nyuma beki zitakuwa zikae vizuri, kwa sababu amezoea kana mtu imara zaidi golini, kusikia sauti yake leo na kwenda kusikia sauti mpya ya Alisalim, lakini au Alisalim ndo najua ataweza kucheza kwa uzoefu na ubora.
au Abeli.
Alisalim ni bora. Na ligi ameicheza, mechi kubwa amecheza, ana uzoefu wa kutosha, experience ya kutosha. Yaani sina excuse, ndio nakwambia mimi. Na nitazungumza sana. Suluhu.
Ndo basi tena hiyo.
Nitazungumza sana.
Ndo basi tena.
Hata kukutana tutaonana kesho kutwa.
Udu anakusalimia.
Hudu bwana walisafiri juzi.
Wakawa na shida kidogo Tabora jana, lakini inshallah Mwenyezi Mungu amejalia afya njema, wamefika. Nimempigia simu akaniambia jamaa naoga, basi wamefika salama kutoka Dar es Salaam, wamefika Kigoma.
Bwana.
Ndio tutawasiliana naye, hatuna shida.
Ukiniona na mzee Masatu kaa ujue kwamba tumewezeshwa na mbabe wa na mtaalamu wa kuuza magari nchini Tanzania Egho Motors, ambao hawa wanakupa magari kwa njia yoyote ambayo ni rahisi kwako kumiliki. Aidha ulipe keshi upewe gari, ama ulipe kwa awamu mbili, 50% alafu 50%, ama ukopeshwe uendeshe ndinga yako huku unahangaika na kulipa mkopo wako, au ulipe kidogo kidogo, uwekeze kidogo kidogo, ukikamilisha kiasi chako unapewa ndinga yako.
Ama ukopeshwe.
Hii inaitwa ndinga kibubu. Hawa ni Egho Motors wanaopatikana Sinza Igesa Road. Kwa mawasiliano namba yao iko mwanzo hapo na mwisho mwa video. Wapigie afu uambie kwamba ni njia ipi kwako inakufaa kumiliki gari yako kutoka pale Egho Motors. Na sisi tunasema kwamba
Na usisahau wanaagiza magari nchi mbalimbali duniani.
kama Singapore, China, South Africa, ndio.
Singapore, Japani, China, South Africa, Uingereza, gari aina yoyote wanaweza kukuagizia kwa wewe unavyotaka kwa mahitaji yako.
Na siku hazizidi, wakwambia siku 45.
Ni siku 45.
Bwana, mimi nimemaliza na mzee Masatu. Tukutane kesho baada ya draw ya leo.